Shoga yangu jamani, mbona sio
Wewe bibi tena?
Oh, mambo.
Poa vipi?
Safi.
mambo.
Wapi tena? Mbona na ndugu yako?
Tulikuwa tunakuja kwako, yaani mguu huu tulikuwa tunakuja kwako.
Ah, nini shida?
Shoga yangu ana matatizo.
Shida gani tena? Matatizo gani haya? Eh?
Mganga, mimi niko na shida.
Hebu subirini kwanza. Hebu kwanza tukae hapa kwanza. Hebu hiyo niambie. Imekuwaje? Nipe ni hasa jambo ambalo lilileta kwangu.
Mganga, kusema kweli, mimi sasa hivi na mume wangu hatuelewani. Mume wangu sasa hivi amekuwa hanipendi, ananipotezea. Ninapojaribu kuongea naye hataki, ananiambia amechoka. Kusema kweli, mganga, naomba unisaidie.
Ah, hiyo swala dogo sana. Haiko
Nampenda sana mume wangu na sitaki niachane naye.
sawa, hiyo swala ni swala lako dogo sana. Hata haina haja ya kwenda kinyumbani kwako.
Mm.
Usijali, nina dawa hapa na kitumio, nina dawa nataka uchague hizi. Tumia mmeo mara moja, atakuwa anakusikiliza na kukutii.
Kweli?
Hilo ndo shaka. Kwa hiyo kuna dawa iko hapa moja, yani
Mm.
hiyo haina shida na usio na wasiwasi, haina madhara tofauti na ile ambayo tumelenga, hamna shida.
Haitaleta madhara aina yoyote.
Ah, kuwa na amani.
Sasa hii shilingi ngapi, mganga?
Ah, hiyo sio pesa nyingi, ni pesa kidogo tu, 10,000 tu.
Ah, hii hapa.
Ah, asante.
Tunashukuru.
Uwe na amani, amani, uwe na amani.
Asante.
Asante.
Poleni sana,
Aya, sawa.
Asante.
itakaa vizuri, mswaze. Haya, mimi ngoja nifike mara moja hapa.
Asante. Haya, asante.
Aya, sawa.
Pesa.
Shoga yangu, kusema kweli mimi naogopa, japo hii dawa kanipa mganga kaniambia itanisaidia, ila kusema kweli naogopa sana.
Naomba usijali. Sasa tuseme.
Ila sio mbaya kwa mume wangu alivyo, basi itanisaidia. Kwa nini nakimbilia kwa waganga wakati Allah yupo? Hofu inanishinda. Hii dawa mganga kaniambia mume wangu atakuwa sawa, ila hofu naona kama inanishinda, moyo wangu mdogo. Astaghfirullahi, nifanye au niache?